Welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Tunachambua, tunaeleza, tuna analyze vile inatakikana. Tuko na jamaa hapa, Nguruwe Mount Kenya. Mjana anajiita mjana Mau Mau au kijana Mavi Mavi, ambao ni kijana Mau Mau na hana shamba. So sijui baba yake alilala wakati watu walikuwa wanapigana wanapata shamba au ni nini ilifanyika. Kitu inafanyika hapa nakuletea Twitter yake vile ametweet au vile watu wamemtweet akiongea. Inapatikana kwa Twitter, anasema hivi: We have had the worst drought in Kenya, but through proper planning and deserving leadership, Ruto government has supplied food and no Kenya has died from lack of food. Huyu jamaa viongozi wa Mount Kenya pia unatuonyeshanga vituko. Sijui ni madharau unakuanga nazo, sijui ni kiburi unakuanga nazo, sijui ni pesa unakuanga nazo, sijui ni ujinga unakuanga nazo, sijui ni masomo ndio hakuna. Hebu tuambieni tafadhali. Andikeni hapo kwa comment, viongozi wa Mount Kenya au wale ambao wanatoka Mount Kenya. Ni madharau ndio inakuanga nyingi au masomo ndio inakuanga kidogo au ni akili ndio iko nyingi au ni pesa ndio iko nyingi au ni kukatwa ndio umekatwa sana? Kwa sababu gani? Huyu jamaa anasema tulikuwa na drought, tulikuwa na kiangazi Kenya, na kiangazi tulikuwa na Kenya. Anasema Dr. William Ruto alimanage na hakuna watu walikufa na njaa na hakuna kitu ilikufa, na alisaidia watu, njaa haikuua watu Kenya. Eh? Hakuna watu walikufa na njaa, na mpaka leo watu bado wanakufa na njaa. Mpaka leo watu wanakufa na njaa Turkana. Mpaka leo watu wanakuja na njaa Marsabit. Mpaka leo watu wanakufa na njaa Monde nini? Rift Valley, Elgon huko, Baringo. Mpaka leo watu wanakufa na njaa. Mpaka leo watu wanapeleka wa donation. Watu hawana pesa kukula, hakuna pesa kununua chakula. Wao unasema watu hawakufi na njaa. Bei ya vile vitu imepanda, unasema watu hawakufi na njaa. Bei ya chakula, modern food ya kawaida umepandisha bei, unasema watu hawakufi na njaa. Wewe una gani watu ushago, watu wa ocha wana afford hii bei ya vitu umepandisha, unasema watu hawakufi na njaa. Boss, unafikiria watu wakufi na njaa unamaanisha nini? Unajua viongozi zingine sijui wanakaanga aje. Eh? Sijui viongozi wengine sijui wanaonanga nini. Eh? Lazima tujulie wanatumianga nini kufikiria. Wao wanatumianga nini kumanage? Wao wanatumianga nini kulead watu hao? Lazima utumie akili. Wewe unatuambia umemanage, umemanage nini? Na bei za vitu iko juu. Umemanage matako yako.